Tunataka kuondoka, tuliyekuwa tunamsubiria tayari amefika. Wa kweli kulikoni pale asubuhi vile ambavyo tumeshuhudia. Na tayari sasa tunaomba, mtoto ni huyu hapa. Kama kweli una machozi ya kweli ya kulia kwa ajili ya huyu mtoto, naomba tumshike mkono huyu mtoto, majirani wa hapa, kwa sababu ataondoka. Chochote ulicho nacho weka, kwa sababu angalia, huyu hana tena, wewe ndio baba yake, wewe ndio mama yake. Sasa hana baba tena, baba yuko huko na hana mama tena. Naomba tafadhali, chochote ulicho nacho kuonyesha machozi yako ya kweli, njoo unisaidie kumshika huyu mtoto kwa chochote ulicho nacho, na Mungu wa mbinguni huyu atakubariki. Kabla hatujaondoka hapa, fanya kitu kwa ajili ya mtoto. Hata ukisema neno, hata ukiandikwa, hakuna shida. Tunaanza kumlea huyu mtoto wote, sisi kama kanisa na nyie na watu wote, na Mungu atakubariki sana. Naomba uniwekee chombo hapa, hata kama unataka chenji utapewa. Naomba utoe hizi, mhusika atoe hizi mara moja, aniwekee hizi shilingi 114,000 kwa ajili ya mtoto, na nitataka mwanafamilia mmoja nimkabidhi ambaye yuko karibu na. Asante, asante baba. 114,000 tumepata hapa. Hii ni kwa ajili ya mtoto, itunzwe kwa ajili ya mtoto na isipite sehemu nyingine. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mara moja wakati mtoto anaaga ili tuweze kuomba. Tunakupa heshima kwa sababu najua umetukimbilia, unatupenda sana, unatujali sana. Njoo uage mpenzi wetu ili tuweze kupita. Tunakuheshimu sana mpendwa wetu. Na tuanze safari yetu. Na tunaomba amani, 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 amani. Na ulinzi au imeimarishwa kweli kweli, usije ukatusumbua. Hili limetokea, hautabadilisha. Yote tunasikilizana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunataka tuanze safari hapa kwa amani. Na nyie mnaobaki huku mtuombee sisi tunaokwenda mbali, tukamuhifadhi dada yetu mpenzi.
Kweli tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Nadhani tangu siku ya kwanza tulivyoanza yale maombi kwa ajili ya kuiombea familia na majirani kwa ujumla, tunawashukuru wachungaji, watumishi wa Mungu, mlifanya vizuri. Naamini kila kitu kimeenda vizuri. Lakini zaidi ya yote, sisi kama familia ya Mzee Pius kutoka Magugu, napenda kuwashukuru sisi kama familia, majirani ambayo wamehusika kikamilifu na hili jambo, uongozi wa mtaa, kijiji na serikali kwa ujumla. Kwa kweli mmefanya kitu kikubwa sana, yani mmetupa deni sisi. Na ndio maana hata tulivyokuja, kwa kweli kila mtu ana namna ambavyo alijipanga, lakini tulivyofika hapa, kutokana na namna ambavyo tumepokelewa na mambo namna ambavyo yalivyokuwa yanakwenda, kwa kweli tumekuwa wapole. Bwana asifiwe. Tumekuwa wapole na tukasema kwa sababu ya jambo hili hakuna aliyekusudia, haya mambo yanatokea, na tulikuwa tunasikia sisi kama watu wengine tulikuwa tunasikia tu kwa watu. Nadhani Arusha kumekuwa na matukio mengi ambaye hayafurahishi. Sasa hili likawa limetufika sisi, tukasema live, kumbe hili haya mambo yanakuwaga ni kweli. Zaidi ya yote lakini nipende kuwashukuru, niwashukuru familia ya upande wa mdogo wetu alipokuwa anaishi na huyo mume wake. Kwa kweli tumekuwa wavumilivu na tunaamini ya kwamba uvumilivu huu mpaka tunaenda kuhifadhi huu mwili tutakuwa nao. Hakuna jambo baya litatokea, si ndio jamani? Hakuna jambo baya litatokea, mambo yataenda vizuri na hatimaye tutarudi na bado tutafika hapa, hatutaacha kufika na mambo mengine yataendelea. Yani ni kidogo hapo nimeteleza, lakini niseme tu kwamba huyu ni ndugu yetu na hakuna mtu ambaye alikuja akagonga hodi kwa kumfanya kuwa mume na mke. Haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, watu wanapendana, wanaamua kuishi hivyo, si ndio jamani? Haya ni mambo mengi yanayotokea. Lakini pia ni labda niongee hivi kwa ndugu zetu vijana ambao bado hawajaoa, muwe waangalifu sana, mjitahidi kufanya vitu ambavyo Maana msifikiri kwamba nyinyi kuwepo ndio mfanye sababu ya kuwadharau wazazi, si ndio jamani? Msiwadharau wazazi. Wazazi wanapowaonya ni kwamba wanajua, maana wanasema kwamba ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi, si ndio jamani? Kwa ni vizuri mjifunze kwa wazazi wenu. Mzazi anapokuonya msikilize. Usijifanye kwamba umeshakuwa basi. Hapana, sikiliza ili akupe mwongozo namna ya kupitia njia ya kufikia kuwa na mwenzi wako, si ndio jamani?